Lile goli linaitwa Baba Ubaya au Mwana Ukome, kwa sababu amefunga kwa staili ya ajabu. Lile goli ni tuseme, yani hata ukilitafuta goli bora unaweza lile ukalitafuta likawa goli bora, alafu ukaliacha ukawashindanisha wengine, yani lile goli kama likawa mgeni wa heshima au kama mgeni rasmi.
Sijakuelewa. Yaani goli bora kwenye msimu.
Hebu watu wenye D mbili wanisikilize na kunielewa. Goli aliyofunga Mudathiri ni goli bora, alafu linazidi goli bora, ukalichukua kwa sababu ukimshindanisha yeye atashinda yeye. Ukalichukua goli bora la Mudathiri haya ukaliweka pembeni, alafu yale magoli mengine ukayashindanisha, lile goli likawa limekaa nje kama mgeni rasmi.
Mchezo umetamatika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kati ya Young Africans dhidi ya wenyeji ya Mashujaa, na Young Africans bado kapeperusha bendera vyema kabisa pale Kigoma. Na hapa nipo na official Mume, namuona yeye anatabasamu tu kwa yale mazuri ambayo klabu yake imemuonyesha pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa ushindi huu, nini unamwambia Julio, kocha wa Mashujaa?
Julio ni kocha mpambanaji. Julio ni kocha ambaye anajitoa. Julio ni kocha ambaye ni mhamasishaji. Julio namkumbuka Maxio Maxime ni kocha. Kuna Maxime na ukikosea hapo unaweza kutaja watu wawili. Maxime, Maki Maxime na Maxio Maxime, yule kocha Mbrazili ambaye alikuwa anahamasisha. Julio ni kocha ambaye anakufundisha na anakuhamasisha. Anakuambia kwamba wewe na yule hamuna tofauti, wote miguu yenu sawa, wote mnacheza mpira sawa, cheza mpira. Ndio Julio anavyofanya. Ina maana kwamba anamhamasisha mchezaji wake kuwa cheza kama yule na una uwezo kucheza kama yule. Wale ni wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo mimi Julio nilimuona tangu akiwa KMC, nilikuwa nimemsoma vizuri sana. Julio ni kocha ambaye yuko design hiyo. Kwanza Julio hataki timu yake ipoteze. Julio ni mchezaji, ni kocha ambaye ni mchezaji ambaye ameshacheza mpira na ameujua mpira, ameutumikia mpira. Kwa hiyo mimi leo namwambia kwamba brother Julio, piga up. Sababu Yanga ilifungwa goli 6, nani Mashujaa alifungwa goli 6 na Yanga mchezo uliopita, lakini mchezo huu kafungwa 2. Ina maana kwamba Julio amekaa vizuri.
Lakini alikuwa dhaifu kwenye eneo gani ambalo limefanya Young Africans aondoke na alama tatu leo kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Dhaifu tuseme kwamba katika eneo gani dhaifu? Alikuwa sehemu zote alikuwa vizuri leo. Ni Yanga tu, quality ya Yanga iliwazidi kidogo, na kama msemo wake anaosema Yanga ni wajanja wajanja, kwa sababu goli la kwanza alilofunga yule Mudathiri haya ni kutoka ni mita nyingi sana, mita kama 40 hivi katika uwanja, ina maana kwamba amepiga mbali. Umeona lile goli ni kama anavyosema ni la ujanja ujanja, maana mtu kapiga mbali tofauti na mfumo aliofundisha yeye, watu wamepiga mbali. Hata goli la pili ambalo limetokea sintofahamu, akaja Nondo Mwamnyeto akapiga tu kama timu yote inaweza kafungwa. Mwamnyeto tuliona hapa mechi zilizopita aliwafunga Simba kwa staili ile ile aliyoshinda leo goli. Kwa hiyo kwamba hata timu ikiwa nzuri vipi au timu hii ni wajanja vipi, wanaweza akafungwa, sio kwamba mwalimu ni mbaya. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Julio ni kocha wa namna yake, ni kocha ambaye kwanza Julio nikwambie kitu, amechezea Simba, ameifundisha Simba, anaweza kuja kuwa kocha wa Yanga. Julio anaga kwenye karia yake ya mpira anaga kusema mimi ni Simba lakini siwezi kuichezea Yanga au kuifundisha Yanga. Julio ni Simba na amecheza Simba na ana uwezo ukampa ukocha Yanga akafundisha vizuri. Na kuna mtu anaitwa Fred Frank Minziro, Baba Isaya, amecheza Yanga lakini Minziro ana uwezo wa kwenda kuifundisha Simba. Kwa hiyo kuna makocha wawili ambao ni Julio na Minziro, ni kocha ambao wa aina tofauti hapa nchini, wanaweza akafundisha timu ambayo ilikuwa ni pinzani kwake. Kwa hiyo mimi kwa Julio nasema kwamba big up.
Namna goli la kwanza lilivyofungwa na Mudathiri Yahya, le goli unalitafsiri kwenye mazingira yapi?
Lile goli linaitwa Baba Ubaya au Mwana Ukome, kwa sababu amefunga kwa staili ya ajabu. Lile goli ni tuseme, yani hata ukilitafuta goli bora unaweza lile ukalitafuta likawa goli bora, alafu ukaliacha ukawashindanisha wengine, yani lile goli kama likawa mgeni wa heshima au kama mgeni rasmi.
Sijakuelewa. Yaani goli bora kwenye msimu.
Hebu watu wenye D mbili wanisikilize na kunielewa. Goli aliyofunga Mudathiri Ni goli bora, alafu linazidi goli bora, ukalichukua kwa sababu ukimshindanisha yeye atashinda yeye. Ukalichukua goli bora la Mudathir Yahya ukaliweka pembeni, alafu yale magoli mengine ukayashindanisha, lile goli likawa limekaa nje kama mgeni rasmi. Sio, umenielewa?
Mimi bado sijakuelewa bwana.
Yaani kuna sehemu wewe unaenda kuwa mgeni rasmi.
Yaani kwa mfano lile goli la Chama lile. Goli hili lilofungwa leo na Mudathir Yahya lake litakuwa kama mgeni rasmi, alafu Chama ataenda kushindanishwa na wengine.
Yes. Mfano ni hivyo. Lile goli alofunga Mudathir ni goli bora, ni goli zuri. Alafu lile goli ukitaka kushindanisha na magoli mengine yeye muondoe, kwa sababu ukisema tu lishindanishe Mudathir anashinda. Kwa hiyo liondoe, tugombaniane na haya magoli mengine papatu papatu, mchamba mtu kapanuka kafa, sijui ataka kajamba, ndio ushindanishe nayo. Kwa lile goli la Mudathir liache liwe goli la peke yake. Ni goli la mfano. Ni goli hakuna kutokea, halijawahi kutokea. Yaani Mudathir kapiga, kaongea na simu, kaongea na simu, kaongea na simu tena. Hujaona tangu nimjue Mudathir haya alivyofunga hili goli, alishangilia mara moja, akaja kushangilia tena mara mbili, mara tatu. Akafanya yaani hadi akacheza ngoma ambayo haieleweki. Alikuwa na furaha kubwa sana. Mudathir huwa akishindaga anaenda kusikiliza simu. Lakini leo alisikiliza simu na akashangilia na akashangilia. Hayo ndo magoli ya Mudathir haya ambayo unashindanisha magoli ya Mudathir haya yenyewe kwa yenyewe. Ukichanganisha tu na magoli mengine, basi Mudathir haya atakuwa anashinda kila siku. Ndio maana nakwambiaje, goli la Mudathir haya sio lile kwamba refari labda ananyosha kibendera kusema offside au lile goli offside ya, lakini anakupiga mbali. Wewe mwenyewe unafungwa, uliyefungwa unafungwa huku una furaha.
Ni kama mna hali fulani hivi ya kuzoea kwenye mechi za Young Africans lazima mumuone Allan Okello, kama sio kwenye assist basi kwenye kamba za wapinzani awe ameingia. Leo naona kama ukujisikia vizuri hivi official mume Allan Okello kutoingia kambani wala kutoa assist.
Hiyo kutojisikia vizuri ni kweli, kwa sababu Allan Okello ni kama kitafunio katika chai. Ukinywa chai bila kitafunio, hayo ni maji ya moto.
Hujafanya lolote.
Hujafanya lolote, lakini Allan Okello ni kama kitafunio. Yaani kama unakunywa chai na unakula kitafunio kibaiti chochote.
Bye.
Yaani kwa mfano kwa sisi tulooa mara mkeo ameenda kuoga anabadilisha nguo mbele yako, uambii toka. Mungu, kwa sababu mtu ulioa mkeo anabadilisha nguo mbele yako, afa akwambii toka.
So, toka nibadilishe nguo.
Toka nibadilishe nguo. Hapana, sio tulioa mkeo anabadilisha nguo unamwangalia.
Kwa hiyo
Ni kitendo kile sasa ndio cha Allan Okello. Okello akitoa assist au akishinda, mimi najisikia raha.
unajisikia kama hali hiyo.
Kama hali hiyo sasa ya kuambiwa toka nje, siambiwi, najisikia raha Okello akishinda. Kwa hiyo asipotoa assist au asiposhinda, naona kama nakunywa chai ya rangi afu haina kitafunio. Ni maji ya moto blaza.
Maji ya moto yenye sukari.
Maji ya moto yenye sukari. Tofauti rangi. Sasa mimi sipendi Okello akipiga bao, Okello akitoa assist, Okello man of the match, mimi najisikia raha baba, kama nakula vile kababu, kisheti, nini, yani nakula vitu vya kipwani pwani, kibibi, yani ndio nakula vile vitu, chapati ya maji, yani ndio Okello akishinda ninavyojisikia raha, kama vile kumbusu msichana ni raha. Unajua mtu akikwambia kumbusu msichana unasikia raha gani? Huwezi kuhadisia, wewe kambusu. Yani Okello huwezi kumuelezea kama nilivyokuambia, Okello huwezi kumuelezea kama kumbusu msichana mpaka wewe ukajaribu kumbusu ndio utasikia radha yake, lakini radha yake huwezi kumhadisia mtu. Ndio sisi Yanga tunavyojisikia kwa Okello akitoa assist au akishinda brother.
Prince Dube leo ni kama siku haikuwa nzuri kwake kazini.
Pomolelo. Yes, Prince Dube ujue watu wanashindwa kumuelewa. Prince Mpumelelo yeye huwa akikaa anajijua kujiposition, alafu Prince anakaa wachezaji kuanzia wawili au watatu. Kwa hiyo Prince anapocheza, anapokabwa inatakiwa mtu mwingine afanye kazi vile anavyokabwa Prince.
Ndivyo anavyofanya Prince Mpumelelo. Ukimkaba Prince wewe ndio unatakiwa ukafanye mashambulizi, lakini kama mtu mwingine huwezi kumuelewa Prince Dube, unaweza ukamlaumu mpaka ukataka kufa. Prince Dube ni mchezaji wa aina gani? Huwezi kujua. Prince Dube akiwa uwanjani anakabwa na wachezaji wengi brother. Lakini kocha amenifurahisha kumtoa dakika 20 kabla ya mchezo ama dakika 10 kabla ya mchezo. Anapomtoa, anapoingia Depu naye anakuwa na hasira kwamba nifanye kitu ili na mimi nianze. Vile ndio inavyotakiwa, yani kwamba ukimweka mtu nje wa ndani, yule wa nje anataka kuumia, acheze naye aoneshe kiwango. Vile ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo Prince Dube ni striker katika ligi yetu. Hakuna striker mwenye magoli 9 zaidi ya Prince Dube. Nenda katika timu zote za ligi kuu, striker anacheza namba 9, hakuna mwenye goli 9 zaidi ya Prince Dube. Alafu nikwambie kitu usichokijua, goli la Mudathiri haya assist imetoka kwa Prince Dube.
Bado mchango wake utakuwepo.
Bado Prince Dube mwenye assist takriban 5 na mwenye goli 9 amehusika katika magoli 14. Ni striker ambaye Tanzania hatuna. Katika mastriker wote wanaocheza ligi hii hakuna kama mfano wa Dube. Dube ndio striker mwenye goli nyingi kuliko kiumbe chochote katika ligi yetu ya Tanzania. Au wengine ni namba 10 tu wenye magoli mengi. Kazi anaifanya Dube, wengine wanakuja kufunga. Ukimwongelea Prince Mpumelelo, ndio mchezaji ambaye anachezewa rafu kuliko wachezaji wote katika ligi yetu ya Tanzania. Ndio mchezaji anayekabwa kuliko wachezaji wetu wote wa Tanzania. Huyo ndio Prince Mpumelelo Dube.
Unaiona wapi nafasi ya Young Africans kwenye kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Wamebakiza michezo minne pekee, lakini tuitazame mifupa hiyo. Yupo Azam Football Club, yupo Fountain Gate, yupo JKT Tanzania, TRA United ya Christina Mwagala.
Sisi tunacheza mechi inayofuata. Yanga tunashinda mechi inayofuata. Hii sasa hivi ilikuwa inasema Mashujaa. Mashujaa. Yanga atadondosha kwa Mashujaa. Kwa Mashujaa.
Ndio.
Julio yule. Julio yule. Kimya. Tumebakisha mechi hizi 4. Tukishinda hizo zote sisi mabingwa. Kwa hiyo sisi tunacheza na mechi inayofuata mbele, sio inayofuata ya tatu au ya nne. Tunacheza na Fountain Gate, mechi inayofuata ndio tunadili nayo hiyo. Hatudili na mechi yoyote. Ni Fountain. Mechi moja ni sisi ni kama finali mpaka tunachukua ubingwa. Alafu sisi hatumsumbui Mungu. Sisi tunaomba mechi yetu sisi tushinde. Lakini kuna watu wanaomba mechi yao washinde na kuna watu wanaomba mechi ya mwenzie apoteze. Wapi na wapi?
Ajibu dua ipi?
Mungu akujibu vipi? Kwa hiyo Mungu hapendi fitna. Eti Mungu nipo utajiri, yule jirani yangu awe maskini. Muombe Mungu wewe utajiri, muombe na jirani yako Mungu ambariki. Lakini usiombe kwamba wewe uwe tajiri alafu jirani yako awe maskini. Yanga tunaomba kwamba sisi tushinde mechi inayofuata. Lakini Simba anaomba mechi inayofuata Yanga apoteze, anaomba mechi inayofuata yeye ashinde. Wapi na wapi brother? Wapi na wapi? Anakosea. Sisi kila mechi finali na kila mtu acheze mechi zake. Sisi tunashinda mechi inayofuata, tunashinda mechi inayofuata na inayofuata. Mechi ya mwisho sisi tunacheza na JKT kama kawaida yetu. Sherehe zinaanza kwenye jumba letu.
Jumba la maajabu.
Utaki.
Jumba la maajabu.
Jumba la maajabu ni mechi ya mwisho ambayo sisi tunacheza na JKT pale Mbweni. Lile jumba la maajabu ndilo jumba ambalo sisi tunaenda kubadilishia nguo kweli. Lile jumba ndio tutaliweka kombe letu mule. Lile jumba ndio tutavalia nguo na tutafanyia picnic zote mule. Kwa hiyo lile jumba letu la ajabu, siku tunaocheza na JKT ndio siku jumba letu tunalifufua tena. Sasa hivi akai mtu. Unajua tumepeana, my friends wote tumepeana zamu ya kufagia katika ile jumba. Unajua
Kumbe.
hilo?
Yaani mnaenda kufagia kwenye jumba
Lile jumba la maajabu tumepeana zamu ya kufagia. Kwa hivi sasa Fumau na Baraka wamefungiwa, wao ndio watakuwa wanafagia Jumamosi na Jumapili
mpaka siku ya mechi ya mwisho dhidi ya JKT.
mpaka siku ya mechi ya mwisho ya JKT. Lile jumba letu kila mtu, kila influencer wa Yanga ana zamu yake ya kufagia mule. Akai mtu mule. Mimi juzi nimelala mule. Jumba zuri na swimming pool na kila kitu. Akai mtu.
Pita juzi kuko kimya sana.
Mimi nilikuwepo.
Upo ndani?
Mimi nilikuwa ndani ungiita tu. Naona na kamera mtoto anapita nje. Juzi kwa zamu yangu nilienda katika ile jumba kufagia.
Na sasa hivi nimemwambia jana, mimi kama official mume nimemwambia Baraka, official mume nateua wewe na Fumau, kuanzia leo mtakuwa mnafagia Jumamosi na Jumapili katika ile jumba letu. Baraka kanambia, blaza, nikirudi tu Kigoma mimi naenda kwenye ile jumba letu. Kwanza sasa hivi nataka nilale mule mule mpaka siku ya zamu yangu ikifika nifagie umo umo. Kwa hiyo sisi na JKT inapofika siku yetu, sisi ndio tutakuwa zamu ya nani kufagia. Siku hiyo watu watavaa mule, watakula mule, wachezaji wote. Ndio raha ya kuwa na jumba katika bahari. Lile jumba letu lipo.
Lakini mkeo tunamjua ni upande wa Simba. Na wewe unasema ulilala kule, ulikuwa naye?
Sikuwa naye.
Ulilala mwenyewe.
Yanga ni kama nyaraka. Mke wangu mimi hata simu yangu ya WhatsApp message za Yanga somi. Nimemwambia usisome message za Yanga. Nimemfungia kabisa, ajui password yangu. Ila mimi password yake naijua.
Ya Simba. Magrupu yake ya Simba.
Sio ya Simba, group ya Simba sifungui wala sitaki kuiona. Katika message zake za kawaida zote naziona, ila nikiona Simba, neno Simba asifungui. Mwiko. Si tumepeana sheria. Vitu vyangu mimi vinavyohusu Yanga mke wangu havijui. Vitu vinavyohusu Simba mimi kwangu sivijui. Ndio tumepeana sheria hiyo, kila mtu na timu yake. Hii ndio raha.
Shukrani sana Official Mume.
Mungu akubariki sana.